إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم إخواني ونفسي بتقوى الله، فاتقوا الله أيها المسلمون حق التقوى waraqibuhu fi sirri wan najwa. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wahusia kama ninavyostahiki kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tumeingia katika mwezi wa Shaaban, katika miezi ambayo mna kheri nyingi sana ndani yake, katika miezi ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hajatuacha kutupa mwongozo nini tufanye, vipi tuwe katika mwezi huu wa Shaaban. Katika hadithi ya Usama ibn Zaid radiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah, Usama anasema nimesema kumwambia ewe mjumbe wa Allah, lima araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma lam tasum min Sha'ban? Akamwambia lam araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'ban. Anamwambia sikukuona ya Rasulullah ukifunga miezi yoyote katika miezi kwa namna ile unayofunga katika mwezi wa Shaaban. Maanake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha sana siyam katika mwezi wa Shaaban. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu sahaba wake Usama, qala, akasema dhalika shahrun yaghfilu nnasa anhu baina Rajabin wa Shaaban, huu ni mwezi ambao watu wanaghafilika nao, mwezi ambao uko baina ya Rajab na Shaaban, kwa sababu Rajab unajulikana ni mwezi katika miezi ashhurul hurum, miezi ambayo ndani yake imeharamishwa kupigana vita kwa utukufu uliokuwemo ndani yake. Na mbele ya Shaabani kuna Ramadhan, shahrun mubarak, ni mwezi uliobarikiwa wenye kheri nyingi sana. Sasa watu wanashughulika na miezi hii iliyokuweko baina ya Rajab na Shaaban, baina ya Rajab na Ramadhan. Mwezi wa Shaabani wanaghafilika nao. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamua kuwazindua Waislamu kwa matendo yake. Sahaba Usama anamwambia sijakuona ukifunga kama unavyofunga katika mwezi huu wa Shaaban. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamjibu, anamwambia huu ni mwezi ambao watu wameghafilika nao sana, mwezi uliokuweko baina ya Rajab na Ramadhan ambao ni mwezi wa Shaaban. Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin. Utukufu wa mwezi huu au umuhimu wa mwezi huu ni mwezi ambao amali zinarufaishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa walimwengu. Fa ahabbu an yurfa amali wa ana saim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nikapendelea kwamba amali zangu zikipandishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mie niwe nimefunga. Yaani siku ikitokezea amali katika mwezi huu ndo zinapandishwa. Huu ni mwezi ambao unapandishwa amali. Hiyo kila amali zinavyopandishwa, basi mimi nimekuwa nimefunga. Tunafahamu ya kwamba Katika upandishaji wa amali, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kufunga Jumatatu na Jumaa Alhamis akazungumzia habari za kupandishwa amali. Kwa hiyo upandishaji wa amali mbinguni uko wa namna tatu. Uko upandishaji wa muda mfupi wa masaa 12, upandishaji wa amal fi layl, amalu llaili fi nahar wa amalu nahar fi layl. Amali za mchana ikifika wakati wa usiku zinapandishwa juu, na amali za usiku zikifika asubuhi zinapandishwa juu. Na hayo yanathibitika katika hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu qala qama fina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi khamsi kalimatin faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alitukhutubia akatuambia maneno matano. Inna Allaha azza wa jalla la yanam. La kwanza akatuambia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mtukufu halali, wala yanbaghi lahu an yanam, wala haimpasi kwake yeye kulala. La tatu, yakhfidhu alqista wa yarfa'u. Allah subhanahu wa ta'ala huwa anaangusha baadhi ya watu na ananyanyua baadhi ya watu. Wengine wakasema alqista anaweka mizani chini na kunyanyua juu, maana yake anawanyanyua wengine darajat na wengine anawashusha. Wengine wakafasiri alqista kwamba arzaq, wengine wananyanyuliwa riziki zao, wengine wanashushwa riziki zao. Yurfa'u ilayhi amalu llaili qabla amalu nahar. La nne, pananyanyuliwa amali matendo ya usiku kabla ya mchana, wa amalu nahar kabla amalu llail, na matendo ya mchana yananyanyuliwa kabla ya matendo ya usiku, yani hayachanganywi pamoja. Kwa hii ni kazi ambayo inafanyika kwa siku mara mbili. Sio kaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema kwamba mwezi wa Ramadhani kunapandishwa amali juu, lakini mbona mimi nimeambiwa kuna usiku na mchana? Katika sala ya alfajiri amali zinapandishwa, na katika sala ya alasiri kabla ya kuingia usiku amali zinapandishwa. Mbona kama kuna mgongano? La, kuna anwa lirafi al-a'mali ila Allah subhanahu wa ta'ala. Upandishaji mwingine ni upandishaji wa wiki nzima, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema turadu al-a'mal fi kulli yawm al-ithnain wa yawm al-khamis. Turadu al-a'mal fi kulli yawm ithnain wa yawm khamis, zinanyanyuliwa amali katika kila siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Fayaghfiru Allahu likulli imri'in la yushriku billahi shay'a. Amali zinaponyanyuliwa katika siku hizo mbili, Allah subhanahu wa ta'ala anawasamehe kila mtu, anamsamehe isipokuwa kwa sharti ambaye alikuwa hamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Illa mra'an kana bainahu wa baina akhihi shahna, illa mru'un kana bainahu wa baina akhihi shahna, isipokuwa mtu ambaye baina yake yeye na baina ya ndugu yake kuna ugomvi, huyu amali zake hazipaishwi wala hapati ule msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaqulu Allah subhanahu wa ta'ala anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Allah anasema utruku hadhaini hatta yastaliha, wacheni hawa wagomvi wawili mpaka wakipatana, ndio amali zao zitanyanyuliwa, ndio madhambi yao watasamehewa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika riwaya ya Ibn Majah, tu'radu al-a'mali yawm al-ithnain wa yawm al-khamis fa uhibbu an yu'rada 'amali wa ana sa'im. Amali zinapandishwa juu kila siku ya Alhamis na siku ya Jumatatu, na mimi napenda amali zangu zipandishwe hali ya kuwa nimefunga. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojua kwamba siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis amali zinapandishwa, akaamua kufunga zipande amali hali ya kuwa yeye yuko katika taa ya siyam. Na alipoona ya kwamba amali zinapandishwa za mwaka mzima katika mwezi wa Shaaban, Akaamua mwezi wa Shaabani kufunga siku nyingi zaidi kuliko zile siku anazokula. Yote ni kwa sababu amali yake ipandishwe hali ya kuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunga. Na siyam ni ibada ambayo ni mustamira, ni ibada ambayo inaendelea, tofauti na kusoma Qur'ani. Utasoma muda wa saa moja, nusu saa, masaa mawili utakata. Lakini siyam ni ibada ambayo inachukua masaa mengi, masaa 14, 16, inategemea uchomozaji wa jua na kuzama kwa jua. Kwa hiyo kusadifu amali wakati inapandishwa ikawa wewe umo katika siyam ni jambo ambalo linamkinika na ni jepesi sana kuliko ikawa wewe unafanya amali nyingine ya siyama au sala, inaweza ikawa amali zinapandishwa huko katika ibada hiyo. Mwezi wa Shaaban, Anas ibn Malik anatuelezea vipi walivyokuwa Waislamu zama zao wanataamali inapoingia mwezi wa Shaaban, vipi wanataamali, wanaamiliana na mwezi wa Shaaban. Anasema Anas radhiyallahu anhu, kana almuslimuna idha dakhala Shaaban, walikuwa Waislamu inapoingia mwezi wa Shaaban, akabbu ala almasahifi faqarauha, wanakimbilia na wanamiminika katika misahafu kwa ajili ya kwenda kuisoma, yani wanakimbilia kusoma Qur'an. Wayaqulu Salama ibn Kuhail rahimahullah, na katika watu wema Salama ibn Kuhail Allah mrehemu, anasema kana yuqalu shahru Shaaban shahru alqurra, ilikuwa inasemwa kwamba mwezi wa Ramadhan wa Shaaban ni mwezi wa wasomaji wa Qur'an, kwa ile kukithirisha watu katika zama zao kusoma Qur'an katika mwezi wa Shaaban. Na imenukuliwa min ahadi salaf, mmoja katika watu wema waliopita nyuma, anasema Rajabun shahru zar'i, mwezi wa Rajab ni mwezi wa kulima, wa Shaaban shahru saqi, na Shaaban ni mwezi wa kunyesheza, wa Ramadan shahru lhasadi, na Ramadhani ni mwezi wa kuchuma. Wa kana ahaduhum idha dakhala Shaaban aghlaqa hanuta, na ilikuwa mmoja wao ikiingia Shaaban basi ilikuwa anafunga duka lake, istidadan li Ramadan, kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya Ramadhan. Mimi sikwambii funga duka lako, la, nakwambia zidisha katika ibada, tukithirishe katika ibada katika mwezi wa Shaabani kwa ajili ya kujiandaa na ibada katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu utakapokuwa tayari umejizoesha ibada katika mwezi wa Shaabani, basi inapoingia katika Ramadhani una uwezo wa kuongeza spidi ya ziada, kwa sababu ushaanza kuwa mzoefu. Kama unavyoona mtu anapokwenda mbio kwa siku ya kwanza anachoka haraka, siku ya pili, siku ya tatu, lakini akiwa mzoefu ana uwezo wa kwenda masafa marefu. Kadhalika katika masala ya ibada, ukianza kujizoesha mapema, basi kila siku zinaposonga mbele una uwezo wa kuongeza maradufu. Na mwezi wa kuchuma, wa kuvuna ni mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo hapana budi tuweze kujiandaa na hilo, ili Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki katika mwezi wa Ramadhani tuweze kuzidisha ibada, ili kwamba tupate alfauzu bisaadati darain, tupate mafanikio katika kufuzu katika dunia na katika akhira. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu fa ya fawza almustaghfirin wa ya najata taibin.